Ndugu wapendwa, nimekuja tena mara nyingine kwa siku ya leo. Kama tulivyoachana wiki iliyopita, tutakuwa na masomo manne. Cha kwanza, somo hili linazungumzia maadili yaliyo hai na maadili yaliyokufa. Maadili yaliyo hai na maadili yaliyokufa, pamoja na heshima iliyo hai na heshima iliyokufa. Na somo la tatu tena, lazima niilinde tamaduni yangu. La nne, kuiga mambo mabaya. Somo la nne, kuiga mambo mabaya. Haya ndiyo masomo ya siku ya leo, kama tulivyoachana wiki iliyopita kwamba tutakuwa na masomo haya, na masomo haya yanalenga maadili yaliyokufa na maadili yaliyo hai. Ndugu wapendwa, kabla sijaendelea na masomo haya, nitajitambulisha kwa majina yangu. Majina yangu naitwa Doto Numbu Maige. Haya ndiyo majina yangu. Moja kwa moja nitaingia kwenye mada ya somo lenyewe. Mada hii inaanza moja kwa moja kuzungumzia maadili yaliyokufa. Je, ni sababu gani binadamu maadili yake yapungue au yafe kabisa, aonekane kama ni binadamu ambaye hana maadili mazuri? Ni sababu gani zinazosababisha maadili yashuke kwa huyu binadamu mpaka tuyawekee mijadala ya kwamba kuna maadili yaliyo hai, kuna maadili yaliyokufa? Ni sababu ambazo zinafanya maadili ya binadamu kushuka au kufa kabisa ni sababu mbili. Kuna huyu roho wa kiburi, huyu ndio anafanya maadili ya binadamu yafe. Pia kuna roho huyu wa kuondoa aibu kwa binadamu. Huyu roho wa kuondoa aibu kwa binadamu naye anafanya kuchangia sana watu wasijitambue wakoje kwa namna ya mitindo ya kuiga mambo, kwa sababu tunapozungumzia kuiga mambo, unaweza ukaiga mambo yanayopelekea kabisa kuiweka hatari heshima yako ulionayo. Unaiga mambo yanayofanya yakuletee kabisa hatari ya kukufanya ili watu wasikutafasiri vizuri kwa sababu tu ya kuiga mambo. Kwa hiyo haya masomo tunakuja kuanza na somo la kwanza. Tunapozungumzia maadili kwa binadamu, tunazungumzia mtu ambaye amepungukiwa hekima, amepungukiwa uwezo wake wa kujitambua kwamba mimi ni binadamu, inatakiwa nikaeje. Naona sasa tunapokuwa tunaangalia haya mambo na kuyazungumzia, tunataka kila mmoja binadamu kwa mmoja mmoja atambue kwamba tunayo haki ya kuishi na mazingira yanayofananisha ili mwanadamu akae katika hali nzuri. Lakini tunapokuwa tumepungukiwa maadili, tumepungukiwa heshima, tayari unaona kabisa tunaanza kutenda mambo sio mazuri. Tunapunguza uwezo wa kujitambua kwamba mimi ni binadamu, ninatakiwa niishi hivi, ninatakiwa nikae hivi ili niishi na jamii yangu nikiwa tayari nina maadili mazuri. Haya ndiyo maneno tunakuja kuyazungumza vizuri. Kufafanua kwa maadili haya yaliyo hai na yale yaliyokufa. Maadili yale yaliyokufa ni mtu ambaye hajitambui umri wake, namna ya tembea yake, kuvaa kwake, ni maadili haya yaliyokufa. Unapofikia binadamu hajitambui kwamba mimi ninatakiwa nikaeje, ndiyo inakuja kuleta jambo ambalo binadamu huyu anapelekea kutembea anavyotaka yeye, sio kujiweka vizuri, sio kuvaa vizuri, sio kukaa vizuri, hekima vizuri, kukaa vizuri katika maongezi yake, majibu yake, maneno yake. Anakuwa tu anaongea maneno wakati mwingine anaongea maneno hajui kabisa kwamba ninachokiongea hiki kinapaswa kiongelewe kwa mtu wa aina gani, kinapaswa kiongelewe kwa kizungumziwe kwa mtu wa umri wa aina gani. Ndugu wapendwa, ninapozungumzia haya tunayafafanua kwa namna ya binadamu anavyotakiwa kuishi. Binadamu yoyote unayemuona binadamu Mwenye maadili au mwenye maadili yaliyokufa utamtambua ongea yake. Hana mipaka ya kuzungumza kwamba anaongea na mtu aina gani, anaongea na mzee, anaongea na kijana. Je, hata kama anaongea na mzee, maongezi yake yakoje? Hapo unaweza ukagundua tayari kwamba huyu ni binadamu amepungukiwa hekima au maadili yake yamefanyaje, yamekufa. Maadili kufa ni kumwakilisha mwanadamu huyu kwamba tayari amepungukiwa na hekima. Ndio maadili haya yenyewe, amepungukiwa na hekima mpaka akafikia sehemu akawa anaropoka tu mambo fulani, akawa anatembea tu anavyotaka, akawa anakaa tu anavyotaka yeye mwenyewe. Hajui kwamba ninatakiwa kama mimi binadamu mwenye akili timamu nikaeje, nivaeje, niishije ili heshima yangu nipate kuilinda. Lakini kama mtu huyu amepungukiwa kiasi hicho, tayari ni madhara kwake, ni madhara kwake, yanaweza yakamtambulisha kwamba huyu ni binadamu kidogo, akili yake haiko sawa, kumbe yeye naye anajiona yuko sawa. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia haya, ndugu wapendwa, tunaona ni jambo jema kuona kwamba unapokuwa unaishi kwenye jamii, unapokuwa unaishi kwenye jamii yako, nyumbani, wapi, unajitafakari kuona kwamba mimi hii mitindo nilionayo inafaa kwenye jamii, haya maongezi ninayoyaongea yanafaa kwenye jamii, huyu ninayezungumza naye ana umri gani? Unakuta kijana anaongea na mzee, maneno yake moja kwa moja hayaleti picha nzuri, hayaleti picha nzuri. Unakuta anaongea na mzee kama anaongea na kijana, unakuta anachanganya maneno mpaka huyu mzee anashindwa kuelewa jambo, lakini kwa sababu tu ya kwamba huyu mtu amepungukiwa maadili na heshima. Haya ndiyo maneno ninayoyazungumzia, kwa sababu heshima ndio inamtambulisha binadamu kuwa sahihi. Anapopelekea tu kupungukiwa hii heshima, tayari huyu binadamu anaonekana kama hayuko sawa. Mimi ninachokizungumza kwamba kama wewe ni binadamu, ulizaliwa na binadamu, unajua kabisa kwamba nikiongea hili nitatoka kwenye misingi, nikiishi hivi nitatoka kwenye misingi. Ni lazima kujichunga na kujiweka katika hali nzuri. Lakini kama nilivyosema, mtu aliyepungukiwa maadili au aliyepungukiwa hekima, utamuona mienendo yake, kutembea kwake, kukaa kwake, kuvaa kwake, utaona, utajua kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye amepungukiwa hekima, amepungukiwa busara. Na binadamu yoyote yule ukimuona anapokuwa anatembea kwa misingi hiyo, au amepungukiwa kabisa hii heshima, amepungukiwa hekima, amepungukiwa maadili, tayari ni jambo ambalo binadamu huyu linaweza likampelekea matatizo baadaye, linaweza likampelekea matatizo baadaye. Kwa mfano, tunaweza tukasema binadamu amejeruhiwa sana na huyu roho wa kiburi. Ukimwona mtu ambaye hajitambui, anayeongea naye, hata kama anaongea na mzee, anaongea maneno yasiyoeleweka, hata kama anaongea, hata kama anatembea, unaona kabisa kwamba tayari huyu amepungukiwa maadili kwa sababu tu ya huyu roho, kwa sababu roho huyu ndio anasababisha kupunguza maadili kwa huyu roho wa kiburi. Tunaenda kwenye mifumo ya mavazi. Mavazi haya na yenyewe kidogo yanaleta kero, kwa sababu ni moja ya mifumo tu ya kupungukiwa maadili, ni moja ya mifumo ya kupungukiwa hekima. Ndio maana unakuta mifumo ya mavazi inabadilika. Tunaanza na wakina mama, baadhi yao unamkuta mama amevaa nguo haijafika hata kwenye magoti, nguo hii haijafika hata kwenye magoti, imekomea njiani, yani haijafika hata kwenye magoti, lakini mama amejiamini, anaivaa hii nguo, anaenda sokoni, anaenda mjini, anatembea nayo mitaani. Unaona, huyu mama nguo hii haijafika hata kwenye magoti, ila anajiamini kabisa kuivaa. Hii ni moja ya kupungukiwa hekima pamoja na kujeruhiwa na huyu roho wa kuondoa aibu. Unapomwona huyu mama amevaa nguo haifiki kwenye magoti, ila anajiamini, anaenda sokoni, anaenda mitaani, huyu amepungukiwa kabisa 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 hekima na amejeruhiwa na huyu roho wa kuondoa aibu. Sio yeye, sio yeye, ni huyu tu kuvamiwa mama huyu na huyu roho wa kuondoa aibu. Unajikuta anatengeneza mambo, anajiona yeye yuko sawa, lakini kumbe amepotea sana sana zamani. Kwa sababu unapokuwa unavaa nguo haifiki kwenye magoti, unategemea nini kwa watoto wako watakao kuja nyuma yako? Wao watavaa nguo fupi kiasi gani? Kama hii nguo wewe mama unaivaa, unategemea nini kwa watoto watakao kuja nyuma yako? Watavaeje wao? Watavaa nguo fupi kiasi gani? Kama wewe mtangulizi umevaa nguo fupi haifiki kwenye magoti, hawa watoto watakao kuja nyuma yako au wajukuu watakao kuja nyuma yako watavaa nguo fupi kiasi gani? Si watavaa chupi? Watavaa chupi kwa sababu wewe mwenyewe wanaosema kwamba haya ni mavazi ya wazee, watoto hao watakao kuja nyuma watasema haya ni mavazi ya wazee. Wao watavaa nguo fupi kuliko hiyo uliyoivaa wewe. Kwa hiyo ni moja ya kupungukiwa hekima na kujeruhiwa na huyu roho wa kuondoa aibu kwenye fomula ya fikra. Kwa hiyo huyu mama anaweza akawa tayari naye kama mpiga debe wa kuanza kueneza hizo nguo ili watu wote waone wenye akili kama ya kwake, kama huyu kapendeza. Inakuta taifa tayari limeshaanza kuvurugika, taifa limeshafikia kiwango cha kuharibika kwa sababu tu ya kuwa na mifumo ya kutokuelewa kuna roho wa aina gani aliyenijeruhi kwenye akili yangu. Kwa sababu huyu roho wa kuondoa aibu anamfanya huyu mama kujiamini kuliko waliovaa vizuri. Anamfanya mama huyu kujiamini kuliko wanaovaa vizuri. Kwa hiyo tunachokizungumzia, tunaweza tukagundua hawa roho wa kuondoa aibu ni adui wa aina gani ambaye anaweza akatufanya sisi tupungukiwe. Kwa sababu tunaposemea hawa akina mama wanavaa hivyo, wanajiamini, wanatembea mtaani, wanaona kabisa kama wamevaa vizuri, wamependeza, lakini bado kwenye akili yao, bado kabisa kwenye akili yao wanajiona wako sawa, lakini mimi ninavyoona tayari hawa wako chini ya ulinzi ya hawa roho wa kuondoa aibu kwenye mfumo wa ufahamu. Tunaenda kwa moja kwa moja kwa hawa vijana. Kijana naye vijana wa kiume hawa unamuona kabisa kijana mmoja baadhi yao, lakini sio wote, wameshakuwa na mitindo ya milegezo, mitepesho. Wakati mwingine mtu anavaa mtepesho, suruali anaivaa kama unaweza ukadhani kama alienda kununuliwa, hajaenda yeye kuinunua sokoni. Kijana huyu amevaa mlegezo, anakuwa na adhabu ya kukaa anapandisha, akitembea kidogo anaipandisha suruali. Unaona, ni adhabu ya kujitakia yeye mwenyewe. Unajikuta tena hizi suruali zinazokuja unavaa milegezo hizi, unaona, unamkuta anatembea miguu amepanua kama ameugua maradhi ya zinaa. Anatembea miguu amepanua kama ameugua maradhi ya zinaa. Ni adhabu ambazo wanajipatia vijana wetu hawa. Tunapaswa kuangalia nguo inayoweza kukutambulisha vizuri. Wakati mwingine unaweza ukawa na akili nzuri kwa sababu tu ya kuiga mambo, unaweza ukawa na akili nzuri, lakini kwa mifumo ya nguo ulizovaa inaweza ikakutambulisha na kukuondolea kabisa usamani wako wa kibinadamu, kwa sababu umevaa nguo hazipendezi, unafanya mlegezo mpaka unafika sehemu unakaa, unakuwa na adhabu ya kukaa unapandisha suruali hii uliyoenda kuinunua wewe sokoni, halafu inakupa adhabu ya kukaa unaipandisha. Kwa sababu gani?
Unakuwa tayari umevamiwa na huyu roho wa kuondoa aibu. Nawaambia wanadamu, mnisikilize vizuri, Watanzania, walimwengu, kwa sababu shetani ana mbinu za kumbadilisha binadamu ili afate matakwa yake. Kuvaa milegezo, unavaa milegezo au mtepesho mpaka unaonyesha vitu vyako vya ndani, unaonyesha vitu ulivyovaa ndani vinaonekana hadharani. Tayari hiyo ni kupungukiwa hekima, ni kupungukiwa maadili, pia ni kuvamiwa na huyu roho wa kuondoa aibu. Huyu roho wa kuondoa aibu, roho wa kiburi, kama nilivyosema, maadili, heshima, mashambulizi haya ni mabaya sana. Huyu roho anashambulia vibaya sana, anawafanya wanadamu waonekane kama akili zao haziko sawa. Lakini mimi kwa sababu nimekuja kwa ajili ya kukufundisha, huyu ukimuona mtu amevaa mchepesho, ujue tayari amevamiwa na huyu roho wa kuondoa aibu. Lakini tunaona sasa hivi mienendo yetu ya kidunia tunaona kama tunapendeza, lakini tumeshatoka barabarani. Siku moja Mwenyezi Mungu atakaporudi hapa duniani, maana nakumbuka kwenye maandiko matakatifu kipindi cha Sodoma, na Sodoma nayo tunaposoma kwenye maandiko ilianza taratibu kuharibika, lakini ilifikia sehemu Sodoma ikaona kuvaa uchi ni kama mambo ya kawaida, kufanya mambo ya ajabu na uzinzi hadharani ikaonekana kama ni mambo ya kawaida. Lakini nao waliokuwa wanaishi katika Sodoma walikuwa wanajiona wako sahihi, kumbe walikuwa wameshapotea muda mrefu. Kwa hiyo ndugu wapendwa, mnaonitazama na kuniona na kunisikiliza, ninaomba tunapoanza kuiga, tuige kitu ambacho tumekitafakari, tumekiona hapa, hiki kimekaeje, hiki kinatupeleka wapi, tutakaeje, alafu ndio tufanye mambo kama hayo. Tunapata hasara baadaye. Mungu akija atatufanya lazima. Unajua, niwaambie tu wanadamu, akili ya mwanadamu inatakiwa ikae sana kwenye kutafakari, ikae sana kwenye kutafakari, itenge muda wa kutafakari, kuona hiki ninachokifanya kinafaa au hakifai, kwa sababu tunapoangalia upande wa vijana, mtepesho huu ni adhabu wanaopewa, wanajipa wao wenyewe. Anakaa anavuta suruali, anavuta suruali kama ameletewa, hajaenda kununua yeye mwenyewe. Anakaa anavuta suruali, anaipandisha, saa nyingine anatembea miguu amepanua kama nilivyosema. Hiyo ni adhabu unajipatia wewe mwenyewe. Halafu hata kama wewe akili yako ni nzuri, inaweza ikahesabika kama ni akili sio nzuri, kwa sababu tu ya muonekano wa mienendo yako na nguo zako ulizovaa. Wakati mwingine watu wanaharibika, unaona kabisa kwamba huyu mtu kweli ni yuko sawa au hayuko sawa, kwa sababu mienendo yake tu inatisha, inatisha. Hili jambo ndugu zangu, nawaomba sana tusiwe kama Sodoma iliteketezwa kwa moto, kwa sababu sasa hivi unaona kabisa binti mzuri, mama mzuri, lakini mavazi yake yanatisha. Nguo aliyovaa haifiki hata kwenye magoti. Wakati mwingine huyu mama anaweza akawa na shida naye, akiona watu anakaa anaivuta, unashangaa mama huyu anaivuta hii nguo, wakati ni yeye alienda kuinunua, hajaletewa, ni yeye alienda kuinunua. Kwa nini tusinunue nguo tu ndefu? Tununue nguo ndefu, tuvae vizuri, hekima yetu itambulike vizuri, tuwe wanadamu tunaojitambua. Lakini tunapokuwa tunafanya kama haya, nguo fupi, unaanza kutembea nayo haijafika kwenye magoti, wakati mwingine Unavaa nguo ya ajabu kabisa, lakini wewe unajiona kabisa uko sawa. Waliovaa vizuri unawaona sijui kama wamepungukiwa akili, unawaona sijui wewe wakoje, sijui hawana akili. Unaona, hii inatupelekea sehemu mbaya sana, inaweza ikatuletea matatizo, tukajikuta tuna mambo mengi. Lakini nawaambieni haya Mungu aliyoyakataza, kama ninavyosemaga kila siku, tuyashike sana. Sodoma nao walianza hivi. Sodoma walianza tabia hii, mwishowe wakaeneza na kuanza mambo ya ajabu, mpaka ikafikia Mungu akamchukiza, akaiteketeza Sodoma. Ninawaomba sana, kwa kufika mimi kuyaelezea haya, ninaona kabisa tunakoenda tunaelekea Sodoma, tunakoenda walimwengu tunaelekea Sodoma. Kama hii nguo fupi haifiki kwenye magoti, atakaye kuja nyuma yako yeye atavaa fupi zaidi. Na yule atakaye kuja nyuma tena yeye atavaa chupi kabisa. Na hawa wenye milegezo, vijana, unavaa mitepesho, mitepesho inakuhangaisha, suruali unakaa unaipandisha, suruali unakaa unaipandisha. Wakati mwingine una akili nzuri, ila kwa sababu tu ulivyovaa watu wanakuona kabisa kama huna akili nzuri. Nawaomba sana vijana, mimi nitoe mfano mzuri sana. Haya maneno ni Mungu mwenyewe anayatoa kupitia mimi. Muamini hilo kwamba Mungu anamtumia mtu yoyote. Mungu anamtumia mtu yoyote. Niwape kisa hiki ili mjue kwamba Mungu anamtumia mtu yoyote. Kulikuwepo na mchungaji fulani kwenye kanisa fulani. Mchungaji huyu alikuwa na tabia moja ya kugombana na mke wake usiku. Wanagombana usiku wa manane. Unaona, kunapokucha wanaonekana wako salama, wana amani. Siku moja akiwa anatoka nyumbani kwake siku ya Jumapili, anaenda kanisani, mchungaji huyu akakutana na mlevi mmoja, amelewa, amekunywa pombe, kalewa kabisa. Akamuonea huruma mchungaji huyu, mlevi huyu, akamwambia, inapendeza sana uachane na pombe, umkiri Yesu Kristo, uokoke. Anamwambia, anatamka mchungaji kumwambia mlevi huyu kwamba inapendeza ukaacha pombe, ukamkiri Yesu Kristo, ukaokoka, ukaachana na unywaji wa pombe. Mlevi huyu alimwambia mchungaji, akamwambia neno hili kwamba umesema vema mchungaji wangu, lakini niko tayari kuiacha pombe, lakini na wewe ninakuomba uache kumpiga, mwache kugombana na kupigana usiku wa manane. Nisikilize vizuri unayenitazama. Mchungaji huyu alikuwa anagombana na mke wake usiku wa manane. Kunapokucha wanakuwa ni watu ambao hawaonekani kabisa kwamba wamegombana, na wanaenda kusuluhisha watu waliogombana, wanaenda kuhubiri amani, wanaenda kuhubiri imani, unaona. Lakini tu kwa kukutana na huyu mlevi siku hiyo ya Jumapili, akaanza kumhubiri kuacha pombe, amrudie Yesu Kristo, amkiri, aokoke. Halafu mlevi huyu akamwambia yale wanayoyafanyaga usiku wa manane kwamba nimekuelewa mchungaji wangu, na wewe ninakuomba uache kupigana na mke wako usiku wa manane, hali ya kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu. Mchungaji huyu aliinama akaanza kujiuliza, ni nani amemwambia mlevi huyu yale tunayogombanaga usiku? Ni nani? Alimwacha hapo mlevi, na yeye akawa naenda anajiuliza mchungaji kwamba mlevi huyu ni nani anayemwambiaga maneno haya, au waga anakuja usiku anakuja kuchunguza kwangu. Ilionekana jambo la ajabu sana mlevi kumwambia mchungaji mambo kama haya.
Mchungaji huyu alienda kanisani akafanya ibada zake zote zikaisha, akiwa na jambo tu hilo moyoni. Alirudi nyumbani akachukua maombi ya wiki. Alifanya maombi wiki nzima ili agundue ni nani aliyemwambia huyu mlevi mambo tunayofanyaga usiku. Siku moja akiwa kwenye maombi, siku moja akiwa kwenye maombi, siku moja akiwa kwenye maombi, Mungu akasikia sauti ya Mungu inamwambia mchungaji kwamba usipate tabu kulitambua hili jambo wala kumjua aliyemwambia huyu mlevi. Mimi nina uwezo wa kumtumia mtu yoyote. Kwa hiyo na mimi nilimtumia huyo ili kulinganisha ubaya unaofanya na matatizo anayoyafanya huyu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, unayeniona na kunitazama, Mungu ana uwezo wa kumtumia mtu yoyote. Mungu alimtumia huyo mlevi ili kumkanya huyu mchungaji. Mtumishi wa Mungu anafika, anasimama mbele ya madhabahu, anasema maneno mazuri, anasema kuwahubiri watu waelewe, waokoke, alafu kumbe usiku wanafanya mambo kama hayo. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kumtumia mtu yoyote. Hata haya maneno unayoyaona yanakukanya usifanye ubaya, ni Mungu mwenyewe anawatumia watu ili uache ule ubaya. Ndugu wapendwa, ni hayo maneno ninayoyazungumza, tuyashikilie, yatupe nafasi ya kuwa huru zaidi, ya kuwa wanadamu walio bora, kwa sababu unapokuwa unatoka kwenye mstari wa kibinadamu, tayari umetoka na kwenye mstari wa Mungu. Kwa mfano, unapokuwa unavaa nguo za namna hiyo, haipendezi, haipendezi sana. Kwa hiyo ndugu wapendwa, ninawaambia neno kama hili, tuwe watu wenye kujua zuri na baya, ili Mungu atakapokuja kurudi akute nafasi nzuri sana kwenye maisha yetu. Isiwe kama Sodoma na Gomora, nao walianza hivi, mwishowe wakabadilika kabisa, wakafanya uzinzi hadharani. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu wapendwa, ni somo letu la siku ya leo. Tumezungumzia maadili yaliyokufa, maadili yaliyo hai, heshima iliyokufa inavurugwa na nani? Inavurugwa na huyu roho wa kiburi. Kupungukiwa aibu kunavurugwa na huyu roho wa kuondoa aibu. Mtu unaona kabisa amepungukiwa aibu, anaondoka tu. Lakini nawaambia maneno haya, nawaambia maneno haya, nawaambia kabisa maneno haya, tusiwe kama ng'ombe mwenye akili timamu, tusiwe kama ng'ombe mwenye akili timamu ila hajitambui kwamba yuko uchi. Tusiige tabia za wanyama. Tusiwe kama ng'ombe mwenye akili timamu ila hajitambui kwamba yuko uchi. Tukae katika misingi ya Mungu, tukae katika misingi mizuri, tutembee njiani tumependeza, tutembee mahali fulani tumependeza, tupendeze kwenye tabia, pia tupendeze kwenye mavazi. Vazi lako, vaa vazi zuri linalofanana kabisa na ubinadamu. Unapovaa nguo za kulalia unatembea nazo mitaani, ni aibu hiyo. Ni huyu roho wa kuondoa aibu ameshakushambulia sehemu kubwa. Nawaomba sana wanadamu tusimame imara, tujue hili baya, tujue hili zuri, tujitambue kiufahamu wa kiakili, tusivamiwe na hawa roho, roho wa kiburi, roho wa kuondoa aibu. Haya ndiyo maneno nimekuja kuambia. Ni elimu ninayokupa ili utambue kwamba hapa ninapokuwa hapa ninatembelea sehemu gani, ninatumikishwa na roho wa aina gani, nikaeje ili nijiondoe kwenye huyu roho wa kuniondolea aibu. Asante sana. Somo la wiki inayokuja tutakuwa na somo amani kwanza, mambo mengine yafate. Somo la kwanza, amani kwanza, mambo mengine yafate. Somo la pili, upendo unahudumia. Somo la pili, upendo unahudumia. La tatu, mahusiano kwenye mtandao, mahusiano ya mtandaoni, madhara yake na faida yake. Somo la nne, uzinifu, madhara ya uzinifu Tutakuja tutafasiri masomo haya. Amani kwanza, mambo mengine yafuate, ndiyo masomo ya wiki inayokuja. Asanteni sana. Asante. Mkitaka kunifuatilia, nifuatilie kwenye chaneli yangu inaitwa DOTTO TV. DOTTO TV. Asante sana.